Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz, ZUCHU pamoja na Video Vixen. Moja kati ya picha ambayo inatrendi sana kwenye mitandao ni picha hiyo ambayo naitazama hapo, Diamond Platnumz akiwa na Video Vixen wake. Sasa picha hii mashabiki mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao kuhusiana na hiki kinachoendelea. Mashabiki hawa wamekuja wakaendelea kumuonea huruma sana ZUCHU, wamekuja wakaendelea kumuonea huruma sana Zuhura. Mashabiki wameandika maoni yao kwenye ukurasa huu wa Diamond Platnumz baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kuposti picha hizi ambazo zinamwonyesha yeye akiwa kwenye mahaba mazito sana na Video Vixen wake. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba ila hili kaka jamani, akaweka emoji za makopa kopa. Kwa namna hii shoga yangu ZUCHU lazima apatwe kipanda uso cha mbele. Unaambiwa kwa namna hii shoga yake Zuhura lazima apatwe na kipanda uso cha mbele kwa matukio haya ambayo Diamond Platnumz ameendelea kuyafanya na Video Vixen huyu. Inauma kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila hii picha jamani, akaweka emoji za kunyoosha mikono, lakini hapa lazima uumie tu hata ungelikuwa na moyo wa chuma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa Mondi vitu kama hivi atavipata wapi kwa dada yetu mwenye mifupa mikavu? Unaambiwa Diamond Platnumz atavipata wapi vitu kama hivi kwa Zuhura, dada yetu ambaye ana mifupa mikavu. Lakini huyu akaja akasema kwamba we hujaona balaa balaa, yaani treni nyembamba lakini treni haina piti, Lakini treni haina piti. Sijui alimaanisha nini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo ZUCHU huwa ashikushikwi jamani, acheni wivu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona vitu vya kawaida, dem mwenyewe hata hayuko sexy, yani havutii kabisa. Lakini huyu akaja akasema kwamba kuna mimi jamani, siwezi kutoka na msanii kwa sababu nina moyo ambao unaumia sana. Yani huyu inaonekana na wivu, ana wivu, yani yeye akimwona mpenzi wake anafanya haya mambo, yani wivu, ana wivu mkubwa sana. Anaweza kufanya kitu chochote, anaweza kufanya jambo lolote kwa wakati wowote. ZUCHU yupo wapi jamani? Mbona hivyo hauoni, hamuoni kwani? Lakini jamani, haya mambo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hajamnyoa kweli huyu. Maana Diamond Platnumz ni baba nisipitwe. Unaambiwa Diamond Platnumz hajapita naye kweli kwa sababu Diamond Platnumz ni baba usipitwe. Sasa usishangae one day Diamond Platnumz amekuwa ameshapita naye. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba big, sifikiri kama ameacha kitu hapo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba video ya Happy Valentine huyo. Lakini Manara akasema moto, akaweka emoji za fire. Kusa akasema this is sound. Lakini hao wanafikiri wanazungumzia ile nyimbo sasa, nyimbo ambayo imeendelea kufanya vizuri sana, nyimbo ya kwake Diamond Platnumz akiwashirikisha Jay Melody pamoja na Mr Blue Baisa. Nakwambia nyimbo ile Diamond Platnumz amefunikwa kinoma. Yani ile nyimbo Diamond Platnumz amefunikwa ile mbaya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yote kwa yote Diamond Platnumz anapenda peace kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wamenoga kweli kweli, wamenoga kweli kweli. Lakini huyu akaja akasema kwamba ila Diamond Platnumz ni kiboko, amejua kuwa unamuumiza ZUCHU. Baadhi ya watu wanafurahia hiki kitu, lakini baadhi ya watu wanamwonea sana huruma ZUCHU kwa sababu matukio haya yameendelea kumuumiza Zuhura. Naamini matukio haya yanamuumiza sana ZUCHU. Anajikuta amepitia wakati mgumu. Sidhani kama kuna mwanamke ambaye anaweza akazoea hali kama hii, akazoea jambo kama hili. Sifikiri. Hebu tia maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.